Taarifa za kaunti.
Biashara ndogondogo Simon Chelugui amewahakikishia wakulima kuwa watapata malipo ya mapema ya shilingi 80 kwa kilo moja katika harakati ya kupiga jeki kilimo cha kahawa katika kaunti ya Murang'a. Chelugui vilevile alibaini kuwa kanuni mpya zinazotekelezwa na serikali zinatarajiwa kufufua sekta ndogo za kahawa ambazo hazijafanya vizuri kwa muda mrefu.
Primary processing factory wanalipwa advance ya shilingi 40 immediately wakifikisha kahawa. Wakifikisha mill wanaongezewa another 40, total 80 shillings before the coffee is marketed.
Katika sekta ya maziwa, naibu gavana wa kaunti ya Murang'a Stephen Munania alisema kampuni ya usindikaji maziwa iliyo eneo bunge la Maragua inatarajiwa kufanya kazi hivi karibuni.
Last week we signed an MOU to transfer Murang'a Creameries to Murang'a farmers in Murang'a County. It is going to be fully owned by the farmers, of course supported by the government.
Wakati huo huo, idara ya afya kaunti ya Kilifi imeongoza maadhimisho ya wiki ya usafi mjini Malindi ili kuhamasisha umma kuzingatia usafi katika juhudi ya kupunguza magonjwa yanayotokana na mazingira machafu. Maadhimisho hayo yanalenga kumaliza utumiaji wa misitu kama choo. Mkuu wa kitengo cha kuzuia magonjwa Catherine Munyoki alisema wiki hii itakuwa yenye shughuli nyingi ikiwemo kutembelea vijiji mbalimbali, kuzungumza na wananchi na kuwasaidia kupata vyoo na kuwaelimisha kuhusu mazingira safi.
This week we'll be having several activities that are geared to empowering the communities to come up with sanitation facilities that they can afford and that they can use.
Na katika kaunti ya Kisii, washikadau wanaohusiana na masuala ya kilimo wamependekeza usaidizi kwa wanajamii wa Bomachoge, Borabu, Bochi na Bombaba kupata vifaa vya mikopo. Mkuu wa masuala ya biashara Geoffrey Otumu alieleza wanachama wanaohusika na kilimo cha mboga, maziwa na ndizi wameweza kupata riziki ambayo itawezesha kusomesha watoto pamoja na kukidhi mahitaji yao mengine ya familia.
Kugusa vitu kama ukulima huu ndogo ndogo ya mboga, kuku, mahindi, ng'ombe, ndizi, na wameweza kutengeneza pesa ambazo zimewawezesha kulipa school fees kwa watoto wao, wengine kujilipia kama kadi ya NHIF.
Wanajamii hao pia wanaweza kufaidika kwenye kilimo biashara wakitumia mbolea isiyohatarisha matokeo ya mimea. Charles Kirubi, Runinga ya KU.
Na mtazamaji.